Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya mtoto mchanga kote duniani, naibu gavana katika kaunti ya Bungoma Mchungaji Jenipher Mbanitiany amesema kuwa mikakati itawekwa ili kuwasajili watu katika huduma ya SHA ili kupigana na tatizo la kulipa pesa mara kwa mara unapoenda kuhudumiwa hospitalini.
Mimi ninaomba kwamba waziri, kupitia department yako utapanga trainings nyingi kule mashinani, lakini nataka niwaambie hii SHA na SHIF ni kitu kizuri sana ambaye tukihakikisha kwamba tunaitekeleza, hatimaye tutakuwa na taifa, tutakuwa na kaunti ambaye watu wetu wanatibiwa bila malipo.
Akitilia mkazo swala hilo, mkurugenzi mkuu katika hospitali ya rufaa ya Bungoma Simon Kisaka amewataka walezi kujitokeza kwa wingi ili kujisajili kupata vitambulisho itakayorahisisha kujiandikisha kupata kadi, jambo ambalo litawasaidia pakubwa kwenye huduma ya SHA.
Newborn care is very expensive. 75% of all oxygen that we buy is consumed in the newborn unit. So it's very expensive to maintain the newborn unit. Why am I saying this? One is most of our mothers don't have IDs. Around 20% of our mothers that come to the unit don't have IDs. Secondly, around 15% have below 17 years. So that's a big challenge for us as a community, because if you don't have an ID card, it means SHA won't pay for you. It means you have to pay for yourself. And we know it's expensive. So my plea and my request is to encourage our citizens to register for SHA. The beauty about SHA, you register today, you start using it the same day.
Aidha, mhudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Bungoma kwenye wadi ya kuwakuza watoto waliozaliwa kabla ya umri wao, Mori Natembea, amesema kuwa chanzo cha watoto kuzaliwa kabla ya wakati wao ni akina mama kupitia hali ngumu ya maisha kati ya matatizo mengine.
Hao watoto huwa wanazaliwa kama ni wadogo kabla siku zao hazijafika na wako na hatari mingi.
Company, we are deeply committed to supporting the health and well-being of our vulnerable infants. Medical oxygen therapy is often a critical component of neonatal care, helping premature babies breathe safely and survive to maturity.
Hatari ya kwanza ni kwamba hawana ule uzoefu wa kujitegemea wa kutengeneza joto. Kwa hivyo wanachapwa na joto, wako na shida ya kutopumua vizuri na pia wako na shida ya kupata magonjwa mengine.
We are proud to partner with Bungoma County Government in providing the essential medical oxygen supply neonatal intensive care unit.
Na kwa hivyo vitu zinavyochangia hao watoto kuzaliwa kama siku zao hazijafika, cha kwanza ni magonjwa, mama akiwa na magonjwa kama malaria, infections kwa njia ya uzazi na strenuous work.
Our collaboration ensures that our precious young lives receive the highest quality care, giving them the best possible start to life. Premature birth is a global issue affecting approximately 15 million babies each year.
Mama pia akifanya kazi ngumu, mtoto atazaliwa kama siku zake hazijafika.
It is our collective responsibility to support these precious infants and their families through advanced medical care, research, and community support.
Jambo la pili ni kama mama ako na ugonjwa wa sukari ama ako na ugonjwa wa pressure, itasababisha hao watoto kuzaliwa kama siku zao bado.
By working together, we can improve outcomes and offer hope to those facing the challenges of prematurity.
Na pia kama mama ako na upungufu wa damu kwa mwili, anemia, itasababisha watoto kuzaliwa kama siku bado.
On this World Prematurity Day,
Aidha, Mori Natembea amewataka viongozi katika kaunti ya Bungoma kujitokeza kwa wingi na kuwaandika wahudumu wengi wa afya katika kitengo hicho, jambo ambalo litawezesha kurahisisha huduma zitakazowasaidia kuendesha huduma hizo kwa urahisi.
the dedication of healthcare professionals and the unwavering love of their families.
Unit ambayo tuko nayo ni kidogo sana, inachukua tu watoto 20 peke yake. Lakini kama hii hospitali inachukua watoto kutoka Busia County, Kakamega na Bungoma yenyewe.
Together, we can make a difference and help these babies grow into healthy, thriving children.
Sasa kwa mwezi tunakuwa na watoto kama 160 kwa mwezi mmoja.
After all, they are our future. Stay blessed.
Na hiyo inamaanisha vitanda ambazo niko nazo ni 20, na kwa siku naweza kuwa na watoto kama 80.
From the Ewatele CEO, Dr. Benfica Bandi. Thank you.
So kumaanisha kitanda moja ni watoto 4.
For the partnership, we really do appreciate.
Hatuna wauguzi wa kutosha na madaktari.
Other partners who are present, our KMTC principal and other partners, just
Kwingine hospitali kama newborn inakaa kama ICU. Kwa hivyo inahitaji muuguzi mmoja wagonjwa 4.
introduction.
Lakini hapo utapata ni muuguzi mmoja wagonjwa 20 ama 30 kwa siku.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.